Sasa hapo ndio walianza mazoezi, walikuwa wanafanya mazoezi kila siku hapo Changamwe, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mpaka mwaka mzima ukaisha.
Yeah.
Na hiyo ndio sasa ikachange maisha yake kabisa, kwa sababu sasa alikuwa na time ya kutosha.
Ya kutrain.
Unajua watu wanashangaa, huyu mtoto amejua ameanza basketball 2020.
Eh, bana.
Lakini 6 years later.
Inakuwaje amekuwa mzuri haraka?
Eh.
Hiyo mwaka mzima, huo mwaka mzima wa corona 2020, sisi tulio mambo ya kuambiwa kukaa nyumbani, hiyo ilikuwa ni ukwaju tu. And that is how Medina I knew ataenda mbali because ana height, ana mwili, ana nguvu, alafu nidhamu. 100 and 101%. Very disciplined, very disciplined girl. Hutamsikia akiongea. Yeye kila kitu iko tu sawa.
I mean, for a person who in the second year ako in the US, amekuwa ranked, I think, third in the whole nation for double doubles. Hadi I think wako na nickname yake, sijui anamuita double doubles.
Double doubles.
Yes, double double, yes.
Because yeye anapiga two doubles doubles. It just shows how committed she is to the craft.
Unajua sasa double double hapo ni double rebounds na double scores, yes.
Exactly. So hizo alitwanga mingi sana. So it just shows like how committed for someone who has just been there for 2 years. I mean, she's very committed to the craft.
Mimi nakwambia for free. Medina will be a top NBA player in the next one year. Medina will be ranked among the top three in the NBA, in the WNBA. That one I can tell you for free. Because Medina is just starting.
And I mean, she has
Bado mimi nitakwambia sasa ndiye anaanza. Hajafanya chochote Medina, ndio anaanza sasa. Unanielewa?
Yeah.
Yes, ambapo sasa inamaanisha pale sasa yuko ni concentration na nini, alafu pesa pesa tas.
Pesa tas. Umesema 167 million in 4
Sana
In 4 years.
years.
Yes. Hapana, hapana matezo, hapana matezo.
Crazy money.
Yeah.
Yeah.